Iweke chini.
Matokeo yamekufurahisha?
Haiwezi kunifurahisha hata kidogo.
Eh?
Matokeo ya kawaida, kawaida, kawaida sana.
Mechi kweli sio mechi kweli?
Hamna mechi kweli pale.
Eh.
Hamna mechi kweli pale.
Kwa nini?
Baba na mtoto wake wamecheza. Au Simba Queens na Simba Boys wamecheza.
Eh.
Sasa Simba Queens huyu nani?
Simba Queens nani pale?
Coastal Union.
Eh.
Simba Boys ndo alikuwa huyu hapa.
Mnyama.
Mnyama, mnamsema mnyama.
Eh.
Mnyama nakaa
Lakini si mlimpa we bonus kwa maana kama wadhamini mlimpa bonus.
ngoja, mnyama nakaa getoni. Ngoja sikiliza, ipo hivi.
Eh.
Sisi tuna mipango yetu, Coastal wana mipango yao. Mipango yao na uongozi wao, kama waliweka bonus dhidi ya Simba Boys ni wao kwa sababu moja. Hebu angalia game ya kwanza walivyocheza, walionyesha uwezo kwamba wana uwezo wa kupishana na nani? Na Simba. Lakini mchezo wa leo hamna kitu. Nataka nikwambie kitu kimoja. Kama ikiwezekana, hata kama ni game ambayo inatakiwa kuchunguzwa, mojawapo ni hii.
Wachunguzwe.
Ichunguzwe kabisa.
Vitu gani ambavyo wewe unataka vichunguzwe?
Ngoja ngoja. Hivi toka umeanza kufuatia mpira, ulishaona timu inapoteza, alafu inapoteza muda pia.
Eh.
Yaani imefungwa na inapoteza muda.
Eh.
Umeshaiona?
Hapana.
Umeshaiona?
Hapana.
Wachezaji baada ya kuhuzunika kwamba hii game tumepoteza, msimu huu yeye yuko mpaka sasa hivi mzunguko huu yuko nafasi ya 9. Kwenye msimamo wa ligi yuko nafasi ya 9. Amepoteza, hahuzuniki. Anafurahia.
Eh.
Amefungwa goli 2. Kipindi cha pili amka, kapambane, ndo kwanza anapoteza muda. Sasa unajiuliza ni watu ambao wamekuja kutafuta matokeo ili watoke nafasi ya 9 labda waje nafasi ya 4.
Muda au fitness iliisha?
Sio fitness.
Eh.
Ila ni mipango.
Eh.
Mechi ilikuwa ya mipango. Ndio maana nimekwambia baba na mtoto walikutana, au Simba Queens na Simba Boys walikuwa wamekutana. Yameniumiza.
Eh.
Sijaona ile game ambayo kwamba tunasema intensity ya ushindani, kwamba wanatafuta matokeo. Yaani unajua unapata matokeo, lakini kwa mwenyewe unasema kabisa haya matokeo ya leo nimeyapata kwa kupambania.
Lakini wanasema mbona hata na wewe na Singida intensity haikuonekana pamoja na quality yote ya Singida.
Okay, sawa basi ndo wamefanya haya.
Eh, kwa wamelipiza.
Wamefanya haya. Wamelipiza. Wamelipiza.
Eh.
Sasa hii kulipiza wamelipiza babaya.
Eh.
Wamelipiza babaya.
Eh. Eh.
Tarehe 8 sio mbali.
Dese Mukwala, steka refu kuliko goli. Uchebe hajakutisha.
Ngoja nikwambie. Nyinyi mnaita Dese Mukwala.
Amekasirika Dese Mukwala, amechukia anasema.
Ndo striker ambalo linafanana na Fuso iliyokata Sendabolt.
Eh? Mukwala.
Ukiona ngoja ndo leo inapata goli 3 hat-trick.
Fuso hiyo inakuwaje hiyo? Nipe
Na leo wakilala wanakuwa wanakumbuka da, tumepambana tumepata hat-trick ya kwanza.
Eh.
Kwenye game gani?
Sina ko
Si kwani tulipata kwa nani?
KMC sina Aziz Ki.
Ngoja, ngoja kwanza.
Azizi kapata na KMC.
KMC ni nani anamfadhili KMC? Ni nani anamfadhili? Kuna undugu mimi na KMC?
Ah, kwa hiyo lazima ufunge hat-trick, ni lazima ucheze na tawi.
Ucheze na tawi unapata hat-trick. Ndo haya uliyoyaona leo. Amecheza na tawi lake kapata hat-trick.
Eh.
Tena magoli mepesi sana. Baza. Wewe unafuatilia Ndondo Cup?
Sana.
Unafuatilia?
Mwasi.
Kaangalia baadhi ya wachezaji wanafunga magoli mazuri kule Ndondo Cup kuliko Dese Mukwala ambayo ni tunaita fuso iliyokata Sendabolt.
Eh.
Yale magoli hayahitaji kumiza kichwa.
Kwa hiyo magoli yake ni sawa na level zake Ndondo Cup.
Ndondo Cup huko mimi nakwambia.
Eh.
Hebu yatazame magoli ambayo tunatafuta, tunasema hat-trick.
Eh.
Iangalie ya Stephane Aziz Ki, muangalie Prince Dube, ndio utajua kwamba hat-trick inakuaje, ina sifa gani.
Eh. Eh. Lakini wataalamu
Kipindi ambacho Simba amefanya usajili mbovu, usajili mbovu kwenye ligi kuu ni msimu huu.
Eh? Eh. Wewe Uchebe wewe.
Mimi nakwambia, narudia tena.
Nipe sababu mbili.
Ngoja nikwambie.
Eh.
Angalia safu yao ya ushambuliaji. Ni butu.
Butu kwa maana gani?
Ni butu. Angalia safu ya ushambuliaji yao mpaka leo ina magoli mangapi? Ina magoli mangapi?
Si Mukwala ana 8, Ateba ana 8, Jean Charles Ahoua ana 10.
Ngoja. Nani Ahoua ni striker?
Ahoua si kiungo mshambuliaji?
Ngoja, ni striker.
Ndio mshambuliaji huyo.
Ngoja, Ahoua na Stephane Aziz Ki utamchukua yupi?
Eh.
Wewe ndio umewekewa hapa.
Eh.
Ahoua, Stephane Aziz Ki. Traore sasa hivi muite.
Unamchukua yupi?
Traore wa Burkina Faso.
Yes. Unamchukua yupi?
Kwenye kazi gani?
Kwenye ndo yuko pale namba 10. Wote si namba 10?
Ndio.
Unamchukua yupi? Unamchukua Traore au unamchukua Step nani? Huyu nani? Mmesema nani? Hata nani?
Au
Aua. Ila ni paso iliyojifia yenyewe. Ila ni paso iliyojifia.
Azizi.
Wewe, ile ni Traore, yule ni Traore. Tukizungumza Traore, unajua thamani ya Traore.
Shemeji.
Umenielewa? Mwenye mapenzi yake na mwenye mahaba ambaye anajua. Na ndio maana niwaambie, mtu ukioa unakuwa smart. Unakuwa na akili ya kunganua mambo. Mmemwona jana kafanya nini? Mmemwona jana kafanya nini?
Mabao mawili ya hatari.
Umenielewa? Sasa tuletee, ndio maana nakwambia unamchukua Aua kila kiroboto au homa za msimu. Umenielewa? Kama kipindupindu.
Uchebe, tarehe 8 itakuwaje? Maanake wachezaji wengi wamewaka, kwa upande wa Young Africans wamewaka, lakini kwa upande wa Simba Sports pia nao wamewaka. Ukiangalia kiwango cha Kibu Dennis, watu Dennis wanasema leo kama mchezaji wa Ulaya vile, anapiga mpaka vibao, anaondoka na kosti kama anaondoka mwenyekiti na kijiji chake bwana.
Ngoja nikwambie. Umemwona Clement Mzize, Lamine Yamal? Umemwona?
Nani?
Ngoja, Clement Mzize, Lamine Yamal. Umemwona?
Ndio baba.
Hebu muangalie. Mweke huyo nani? Umemtaja nani?
Kibu Dennis, Cristiano Ronaldo.
Anajua kufuga rasta tu.
Kibu Dennis, Cristiano Ronaldo.
Anajua kufuga rasta tu. Ngoja. Yule anajua kufuga rasta, naomba nielewe.
Sasa mbona sikiliza basi hilo. Mbona ya mali watu wamesikiliza? Kibu Dennis, Cristiano Ronaldo.
Hivi unajua labda kuna kitu kimoja anayemwambia ni Cristiano Ronaldo. Mechi 41. Mechi 41 kwenye ligi, no goal, no assist. Unamhitaji huyo kwamba ni Ronaldo? Huoni kama nazalilisha?
Kwa hiyo ni uhaini huo.
Uhaini tena kama uhaini mwingine tena mkubwa uliopitiliza. Umenielewa? Zile tungekuwa kama kwetu Ludewa huko Lugala, Ludewa huko ndani ndani. Umenielewa? Kuna embe. Umenielewa? Zinaitwa embe dodo. Tunaita embe dodo. Umenielewa? Maana embe dodo unajua unaokota unanyonya. Yaani zikiiva mpaka mwisho unanyonya hivi, afu huku unachafuka unatafuta nani unajisafisha. Ndio hiyo unayemuita nani? Kibu Dennis.
Cristiano Ronaldo.
So Cristiano Ronaldo, naomba unakosea. Unamharibia mtu. Yule ni mchezaji mkubwa huko. Umenielewa? Umemwona hata jana alikuwa anacheza Al Nassr na nani? Alikuwa anacheza, umemwona anavyo contribute even if timu yake imefungwa. Lakini mtu anaumia. Sasa huyu mtu ana mechi 41. Mechi 41, no assist no goal. Unamuita eti ndo nani wanasemaga mkandaji? Anakanda maandazi.
Anawakandaga nyinyi Yanga.
Anakanda maandazi. Ngoja nikwambie bwana.
Mkandaji sana wakanda nyinyi.
Msianze kufananisha vitu vya namna hiyo. Na ndio maana nimekwambia chukua safu yao ya ushambuliaji ni butu. Njoo hapa katikati. Tena na washauri Fabrice Ngoma na Kagoma tarehe 8.
Nane.
Tarehe 8 wasije akarudi kucheza kama mchezo uliocheza dhidi ya Azam. Ule mchezo ulikuwa hastahili kumaliza game. Umenielewa?
Ndio.
Kwa mfano wakija kucheza na sisi, sisi ni professional. Umenielewa? Na mwamuzi wa kati atasimama mwenye sifa ya begi ya FIFA. Hata simama yule ambayo mwamuzi anasema
Simba wanamtaka Ramadhani Kayoko. Wanasema anataka asimame.
Ngoja nikwambie, ngoja nikwambie.
Arajiga ashavuka level hizo.
Ngoja. Kola hawezi kumtaka Ramadhan Kayoko. Umenielewa? Kola hawezi kumtaka Ramadhan Kayoko. Wanalalamika na wanalalamika. Wakimuona Ramadhan Kayoko, mimi nakwambia naomba. Najua kabisa akili zao watang'oa viti. Umenielewa? Watang'oa viti. Sasa nawaambia hivi.
Uchebe, tumalize na hii mzee wangu. Mimi nataka unipangie booster lako kuelekea katika mchezo wa Machi 8. Kikosi hapa tunaanza nyuma mpaka mbele, uwatishe Simba. Panga kwa madao uwatishe hapo.
Ngoja nikwambie. Ngoja sasa nataka nikwambie. Mweke Didi Diarra pale golini.
Moja hiyo.
Muone pale Baka atasimama. Muone Boka. Tunaweka Dickson Job. Umenielewa? Twende hapa mbele. Utamkuta Mudathir Yahya. Umenielewa?
Mtuliza mtoto huyo bwana.
Utamkuta Mudathir Yahya, Max Nzengeli, Hadi Aucho. Halafu sasa nawawekea. Umenielewa? Tunawekea surprise. Huku pembeni tunaomba tumuongeze mtu mmoja anaitwa, nikwambie au nisikwambie?
Bwana unataja kikosi mpaka unamtisha mpaka bubu kule.
Yes. Kuna shoti ya umeme umeiona jana?
Bubu anataka kuongea kikosi hicho.
Yes. Kuna shoti ya umeme imetambulishwa jana, umeiona?
Shoti ya umeme?
Imetambulishwa jana, ni hatari.
Ni hatari.
Wewe Uchebe. Wewe nani shoti ya umeme?
Ngoja nikwambie, afu tena inakimbia, inakimbia kuliko umeme.
Mama yangu wewe.
Unamjua Ikangarombo?
Inaitwaje?
Ikangarombo, shoti ya umeme hiyo.
Shoti ya umeme. Simba nao wanasema wana nani, wana transformer sasa.
Baba, ngoja nikwambie, kila ni kipindupindu.
Elie Mpanzu kibisa wala. Eh?
Kila ni kipindupindu.
Elie Mpanzu.
Elie Mpanzu ni kipindupindu. Mtu jana ameingia amefanya maajabu within 10 minutes. Umenielewa? Ndio maana nimekwambia ile ni shot ya umeme. Haya sasa tunamweka Clement Mzize, tuna Prince Dube huku chini, tunaweza tukachagua moja wapo mnakayo wao watakayo muona kwamba ili uafadhali wa mechi uwepo. Sasa nitajie wewe hata wachezaji watatu tu. Wachezaji watatu unaohisi wanaweza kasumbua beki. Nitajie.
Eh?
Nitajie kama mtamuona.
Si Elie Mpanzu.
Nani? Hiyo nimeshakwambia kipindupindu.
Elie Mpanzu Kibu.
Tena kule Ludewa kipindupindu kinatokea wakati embe zimeoza. Mwezi wa 3 unakikuta kipindupindu. Ndio hiyo hapo. Nitajie mwingine.
Shukrani bwana.
Hamna. Wewe mwenyewe hadi umeishiwa. Eh bwana, mimi nashukuru sana. Waambie mapema kwamba wasisahau kwenye ile ambulance inayokuja pale uwanjani wabebe panado za kutosha. Kuna watu wana maumivu watakaoyapata hiyo tarehe 8, tusije tukaanza kuhangaika. Tusije tukaanza kuhangaika. Panado ziwepo za kutosha. Mtu zikipigwa dakika 5 unaenda pale kwenye ambulance, unachukua panado, unameza, unarudi uwanjani.
Shukrani.
Asante.